Ya studio leo nataka tuzungumzie masuala ya vijana na kunufaika na masuala mbalimbali. Tuko naye youth representative ndani ya the Mombasa Revolving Fund Board ambaye ni Bwana Hamza Kombo, ambaye yeye pia vile vile ni youth president ndani ya ODM hapa Mombasa. Yeye ni kiongozi, ni sauti kubwa, yeye ni mwenyeji hapa, anaelewa studio zinakaa vipi, kona zote anazielewa. Bwana Hamza, karibu sana.
Shukran sana. Kwa majina naitwa Hamza Kombo. Mimi ndio kiongozi wa vijana katika board, first of all board ya Mombasa County Revolving Fund Board, na pia mimi ni kiongozi wa vijana wa chama cha ODM ndani ya Mombasa County.
Naam. Yeah.
Ukinipenda uniite Hamza Kombo ama ukinipenda uniite Youth Leader 001.
Hamza, kabla tuingilie masuala ya the Mombasa Revolving Fund kutoka kwa kaunti ya Mombasa, lakini nataka tuangalie masuala ya vijana kwa upevu tu, alafu tuingie hapa Mombasa yetu. Juzi kuna kisa kimetokea cha vijana ndani ya nje ya bunge za kaunti ya Mombasa. Wanaharakati wengi wakiwa vijana waliweza kuvamiwa na goons pale. What's your take on this kama youth leader about this incident that happened?
Mimi kama youth leader mwanzo napenda kukemea tukio kilichotokea on both sides. Kwanza kwa wale wanaharakati wetu, kwa sababu dhani walikuja pale wakaongeleshwa kuwa pale ni bunge na utaratibu wake na lazima kuingia na heshima, lakini wao walipokuja kusubmit views zao walikuja na hamaki, na I believe kuna protocol ya kusubmit views, either waweza kupeleka petition directly uka hand it over, ama either you can send it to email.
Okay. Okay.
Na pia nitashtumu vile wale maafisa wa county assembly waliweza pia kuweza kudeal nao.
Yes.
Haikuwa vizuri kuonyesha show, kwa sababu naamini mtu akiwa pale ni mtu ambaye amepelekwa mambo na protocol na kuweza kudeal na watu na wananchi.
Yes. All right.
So wote mimi nitawalaumu kwa ile tukio lilotokea, na itakuwa vibaya kuonyesha kuwa sisi Mombasa kama vijana tunaweza kutumiwa katika njia mbaya. Mkweli wale wanaharakati walikuwa kweli, yale mambo walikuwa wanapeleka ni mambo ya sahihi kuhusu vijana, lakini pia kuna utaratibu, kwa sababu nimeona pale bwana spika alitokea kuelezea utaratibu, lakini wao walikuja na hamaki.
Naam. Naam.
Na what I believe, we can never solve problem through protest or kuweza kushindana kwa kutumia maguvu, but kuna njia nyingi za kuwapanya, na wangetumia njia ambapo iko peacefully na good manner, mi naona pia hoja yao ingesikika.
Naam.
So nashtumu wote kwa upande wote, vile walivyo reception yao, walivyopokelewa na vile wao pia walivyo, sababu ni tabia mbaya kwa sisi vijana kuweza kutumika.
Umesema hao ambao upande wa pili kutoka County Assembly ni staff wa County Assembly, ndivyo umesema. Na is there any action that has been taken towards them?
I think walitoa press statement yao wakipinga vile walivyo reaction. Unajua katika mambo na reaction, everyone is emotionally attached.
Okay.
Kuna wale ambapo unaweza keti vipi, kwa sababu mambo makubwa sana pale kwa kusukumana. Hao wengine wazee wengine wasiingie bila utaratibu, kwa sababu ukiangalia pale county assembly utaka kuingia, lazima pale kuna, na pale nje huwa kuna services nyingi zaendelea, lazima uweke katika system ile kadi mlango ufunguliwe pale.
Naam.
Na speaker alikuja pale akamwambia kweli mmekuja kulika hoja zenu, hamwezi kuja mkaandamana pale ndani, muhimu ni heshima, mtapokelewa.
Naam.
Lakini wale walivyokuwa wameenda hawakuja na ile jambo la heshima. Kweli ni harakati na tunaomba kazi yao ya kutetea vijana na jamii. Wao walikuja na fujo kuwa lazima iliwe niliwalo, vile tunavyotaka ndio vile kwa pale.
Okay.
Sasa kuzuia ile fujo, kwa sababu pale ni bunge la county na lazima liheshimiwe.
Naam.
Kuna shughuli nyingi zaendelea pale za wananchi, za public office.
Okay.
Kuambia katika hali wewe usiingie, usiingie, ile msukumano pale ndio kidogo kikatokea. Lakini tuwashutumu kuwa wanawake walisukumwa pale, ambao si jambo zuri. Na pia tuwashutumu wale wanaharakati. Tusio wanaharakati tu wa PR tutaka kuonesha tu kufanya katika mambo hayo, tu wanaharakati wenye kujua kuwa tunaelewa jinsi ambavyo hoja zetu tuweza kupeleka na tukasikizwa.
Okay.
Ndio maana nikasema kuna many ways za kupeleka petition.
Okay.
Either to hand delivery, even an email you can send a petition.
Okay.
So kuna njia alternative ya kula views which are peaceful, lakini si unkuja pale hujaambia watu umekuja wataka kuingia katika shughuli, na pale it's a protected area pale.
But it's also a public office.
Yeah, it's a public office. Ndio maana katika ile heshima yao Speaker of the County Assembly alijitokeza akawaeleza, jamani, hapa ni pale pa umma, Na naomba na warai, jamani, mmekuja, mambo yenu yatasikizwa, lakini wale wakuwa wamekuja, wamekuja na nguvu.
Whom do you think called the action for the violence? Whom do you think called that action?
For me, cause nashukuru mwanzo juzi tumetoka training ya RI, mambo hizi za violence, what are the triggers? The human rights were the trigger kwa kuweza how they react to themselves na vile, na pia emotional level was high. Even the wale wafanyikazi wa pale county assembly walipoona kuwa ule speaker akosewa heshima, ni kama vile wewe una babako mzazi, uko na mtu amkuja juu, wewe kuna ile instinct ya binadamu, wewe pia utareact, kwa nini wamfanyia mzazi wangu hivi?
Okay.
Kwa nini wamfanyia bosi wako? Sasa katika ile instinct ya kureact kama binadamu, wakaanza ule msukamano.
Okay.
Lakini ingekuwa ile wale wamekuwa wamesikiza ile wameambiwa, wakaingia kwa taratibu wao, haya yote yangetokea.
I'll still get back to you.
Hamza, tutoke Mombasa tuende Homa Bay. Homa Bay vijana pia walitumika vibaya. Tuliweza kuona vijana wengi wakiwa mstari wa mbele wakirusha mawe, wakishika marungu. Lengo ni kufukuza part of some leaders that were doing a rally in Homa Bay. Na kabla hapo kulikuwa na cheche nyingi zenye zilitoka katika viongozi tofauti tofauti, wengine wakisema tutakuja, wengine wakisema hamwezi kuingia hapa, wengine wakisema nyinyi ndio mnaleta goons, wengine, kila mtu alikuwa akipoint finger zake kwa mtu tofauti tofauti. Lakini mwisho wa kuisha, picha halisi zenye tuliweza kuona kule Homa Bay, wengi waliotumika ni vijana. Madai yako kwamba kule vijana wengi waliotumika wanatoka katika mrengo wa ODM.
Sasa kurespond mwanzo kwa Homa Bay, mimi kama kiongozi wa vijana mwanzo nakemea vikali kilichotokea. Ndio ninavyosema, one of the issue ambao wana trigger hizi vitu ambavyo vimetokea ni hawa political actors.
Naam.
Na sana sana pia media changia. Juzi tumeona Standard imeandika ati 60 million. Surely 60 million za kutumika kwa shughuli kama ile. Ukiangalia pale, fact of all, the media iko imesenda katika one side, selling agenda of one team.
Okay.
Ya pili, we all know one of the triggers of electoral violence is the incitement ambapo huanza pale kabla shughuli. Ile emotions zinakuwa drive zinakuwa juu. Na mimi kuambia ukweli, huwezi tengeza amani huku umebeba panga. Mimi first of all nitashtumu side zote mbili, both of the Linda Mwananchi side and the leaders wa kule pia. Kwa sababu wote walimobilize vijana and there were casualties on both side. Ushaelewa? So kitu ambacho mimi nitahimiza vijana, we have a structural engagement on how we are going to raise our agenda.
Okay.
Let's not be used sisi kama instrument ya agenda za watu wengine. Tumeona vijana wetu pale wamepigwa mapanga, tumeona mheshimiwa toka Kwale pale amepigwa panga hapa. Hayo si maneno. All the sides zimelalamika, lakini at the end of the day kitu ambacho tunaomba ni amani. As we go to the election year period, we need to know ways ambao sisi interest zetu tutazipeleka. It's not all about fighting, it's about structural engagement.
Okay.
It's about to look kuwa at the end of the day we are fighting. At the end of the day Homa Bay, wanaojenga Homa Bay ni wananchi na wanaharibu Homa Bay ni wananchi, si ndio?
Okay.
Issue ambayo iko pale kubwa, nadhani kila mtu atakuonyesha nguvu yake ya two term, ya one term. Lakini at the end of the day lazima tukemee vikali. Sisi vijana will not be used as weapon of mass destruction kuuana sisi wenyewe kwa wenyewe. Nataka watuite katika platform, they involve us in policy making, they involve us in mobilization, they involve us in manifesto building.
Okay.
Hizo ndio vitu ambavyo sisi vijana tunataka.
All right.
We need to turn from being pressure group to be policy makers.
Okay.
From being pressure group to a part of the table. We want to be on the table in decision making at this formation of both the governments.
Okay. All right.
Na katika uzi huo huo ambao Tony na Chicho wamegusia, Hamza, mi nitakurudisha bado kule Homa Bay, nitagusia pale ambapo umesema ya kwamba wanahabari waliandika taarifa ya kwamba kuna 60 million zimetumika, unasema hivyo?
Ndio.
Lakini kuko na press conference nyingine pia ambako mbunge wa Homa Bay mjini Peter Kaluma amesema mwenyewe ya kwamba kuna milioni 100 ambazo zilipelekwa usiku katika ofisi ya James Orengo kwa suitcases, 50 million, 50 million. Kwa hivyo wanahabari wanafanya kile kitu ambacho kinasemwa. Lakini tukiachana na Homa Bay, hapa county, Hamza, Kuna wanahabari walikuwa attacked. Wale watu waliokuja na yale marungu na nani walikuwa wametoka wapi? Wanakuja na marungu. Kuna mwanahabari pale Karim Rajana ambaye unamjua sana we na ni mwanahabari wenze.
Ndio sana.
One journalist attacked, ni kwamba sote tumekuwa attacked. Alipigwa, video ziko, alipigwa marungu na wale wanaharakati. Kiongozi wa wengi bungeni, Mheshimiwa Mwamiri alikuwa amepokea ile petition wale harakati. In fact he was addressing bana the press. Ndio maana kina Karim Rajani walikuwa pale. So already Mwamiri he was addressing bana the press ya kwamba nimepokea hii, sasa anajibu everything bana seemed well. Hawa goons walitoka wapi kuja kuanza kupiga nani wanahabari na everybody ambao walikuwa pale, and why are they still free mpaka sahi?
Kwangu mimi nimekuambia mwanzo, nimeshtumu shughuli ambayo ilitokea. Karim Rajan mwanzo ni mzee wetu ambaye amekuwa sana katika media, na pia si jambo vizuri kutumika.
Media.
In fact of all, sisi wenyewe katika hiyo shughuli ya kusherehekea siku ya vijana duniani, we are not aware of that thing going on there. Sisi tuko kuna event Tononoka, wengine mimi tuko kwa English Point na RI, we are taught about the mambo election violence, what are the triggers and how we are going to cope with it. So jambo kama hilo, mimi ndo nikasema hii hisia ilichangia.
Okay.
Wajua pia kitu kimoja ungefaa ujue, pale County Assembly huwa kuna vijana wanaketi idle pale. Labda walipoona pale kuwa viongozi wao na ile pressure, kila mtu akakwambia human beings you are built different. Kuna wale they cannot control their emotions. So maybe I don't know what happened. Bwana kasema, now not look at the problem, let's look at the solution and how we're going to cope with this issue isiweze kujirejelea tena.
Good.
Tumeelewana mpaka hapo?
I love the point. Look at the solution.
To look at the solution.
Okay.
That is the way to go.
Okay.
Because tumeangalia the reason why nikasema kuhusu mambo ya media, post election violence ya 2007, the media played a vital role ya kuweza kufanya ile post election violence ikaongezeka.
Okay.
And the media kama nyinyi na zile habari, tusiangalie habari zile ambazo za kutrigger watu kukosana, watu kufanya vipi, kwa sababu hizo habari una kama for example timu ya Kaluma inajitetea, oh, Uhuru ametoa hivi, hao wengine wanasema serikali imetoa hivi, so it's a blame game huku na huku. At the end of the day, who are the losers? Sisi vijana, ndio tumeumia, tumekatana, and maybe because of 1000 or 2000, lakini ile kovu ambayo umeliachiwa pale utabaki nalo siku zote.
Okay. Okay.
So lazima sisi vijana we need to start this conversation of peace building.
When you talk, tukimalizia saa 2 ndio hii. When you talk of finding a solution, kwa maneno yako umesema pale katika county assembly kuna vijana wako idle. Ndivyo maneno yako umesema.
Ndio.
Kuna viongozi ambao wamechaguliwa na wananchi wako katika county assembly. County assembly haiko mbali na afisi za gavana, ni pua na mdomo. Hawa viongozi wako maeneo yale, hawaoni hawa vijana wakawatafutia solution? One. Two, narudi kwa swali langu pale pale, hawa vijana kuact venye wali act, amri ilitoka kwa nani? Ukiangalia
Kwangu mimi kuhusu mambo na amri siwezi kuzungumza cause me and you are not there at the assembly.
at the assembly.
You are watching the videos of what happened and everyone amejudge according to what he or she has seen.
Okay.
Ya pili kuhusu vijana, mimi mwanzo namshukuru gavana wetu Abdulswamad Sharif Nassir. Wakati alipoanza ile programu Mombasa Yangu, kuna vijana pale alichukua kuwapeleka kazi wengi. Kwa sababu aliwaambia mpaka lini sisi nyinyi vijana tutakuwa tunawapatia? Mpaka lini? Lakini leo una nguvu, go and contribute in building Mombasa economy. Na twashukuru pia governor kwa hekima yake kuwa si wote ambao tutapeka kazi.
Naam.
Ndio maana tukakuja na hii Mombasa County Revolving Fund Board. It's a game changer for the youths.
So hawa ambao wanaketi hapo katika assembly hapo ambao wako idle vile umesema, waingie katika Mombasa Revolving Fund.
Wakuje tuangalie jinsi ya kufaidika. Sisi tumesema pa revolving fund kuna a lot of programs. We have airlift program. Ikiwa mtu hawezi biashara, tumchukue tumsafirishe nje aende akafanye kazi zingine.
Haya, Bwana Hamza, tusaidie kwa kuelewa kwa lugha ya kawaida ya mwananchi pale mashinani, what is Mombasa Revolving Fund?
Naam. Yes.
Why was Mombasa Revolving Fund brought to the table of Parliament, County Assembly, and ikaenda venye ikaenda na ikafika mpaka penye tumefika? Manake tunaanza kuona kuna public wameanza kuitwa mikutano hapa kule. Where did this Mombasa Revolving Fund start from? Kwa kifupi tukisonga.
Okay, shukran sana. Mombasa County Revolving Fund ni brainchild idea ya gavana wetu Abdulswamad Sharif Nassir, ambapo katika ajenda yake kuu ya kwanza Ukisoma manifesto yake ilikuwa ni kuinua uchumi wa Mombasa.
Naam.
Akafikiria kuinua uchumi wa Mombasa, nani wanaopeleka uchumi wa Mombasa? Wenye kupeleka uchumi wa Mombasa ni vijana wenye kutia bidii na biashara zao, akina mama, ndugu zetu walemavu, sacco, the blue economy. Ndo akakuja na mfuko wa pesa unaitwa Mombasa County Revolving Fund Board.
Okay.
Mombasa County Revolving Fund ni pesa ambapo vile nimeelezea ni kuaddress shida ya vijana, akina mama, wafanyabiashara kuweza kupata mkopo wa rahisi, kuweza kujimudu kimaisha. Na mara kwanza tulikuwa na pesa kama hiyo kitambo, lakini haikuweza kufaulu. Na tukiangalia ile Senate report ambayo ilikuja, kwa sababu last time watu walipatiwa pesa wakachukua, lakini ingekuwa tabu kuregesha. Kamati ikapelekwa katika Senate, na ipelekwa katika Senate, one of the recommendation ikiwa kuna mambo ya risk assessment na vile loan watu zitalipwa.
Naam.
So tukasema ndo ikakuja hiyo revolving fund ikapigwa msasa kuhakikisha kuwa kuna loan recovery mechanism ya watu wakichukua pesa waregeshe, kufanya risk assessment, nani mwenye kufaa kupata loan, afai kupata loan, kuangalia hii pesa itaenda kivipi. So katika hekima yake ya Abdulswamad, gavana wetu, ambapo kuna na ruwaza yake, akasema hii pesa iwe interest free kwa wafanyabiashara yote. Na katika sasa hiyo Mombasa County Revolving Fund tukakuja na program ambayo ya empowerment program inaitwa Stawisha Fund.
Okay.
Ukiona nimevaa Stawisha na motto yetu kubwa inaandikwa pamoja tustawi, Stawisha huko nyuma.
Naam. Okay.
Yamaanisha kuwa hii pesa imekuwa pamoja, tuchukue, tulipe, tuiregeshe, isaidie mtu mwingine.
Naam.
Ndio pamoja tutastawi sisi kama wana Mombasa.
Okay.
Katika Stawisha Fund tuna product ya kwanza inaitwa Biashara Mtaani.
Ngoja kwanza kabla tuingie kwa product, nataka turudi nyuma.
Naam.
Unasema awali kulikuwa na mpango kama huo ya kupatia vijana mpango kama huo kujiendeleza kimaisha. Sasa wakati walikuwa wanachukua ile loan ama huo mpango, ikawa kurudisha ikawa ni ngumu.
Ndio.
Senate report ilivyokuja ikaita kamiti ya bunge pale, wakakaa wakaongea mambo yao na hatukuelewa report ilienda vipi. Fine, let's put that aside. Question I'm coming in kama mwananchi ya kawaida ambaye pengine anaweza enda bank. Mara nyingi ukienda katika bank kuchukua facility ama loan, ile loan huwa it's always insured. Kuna insurance pale. You've used the word risk. Unaelewa? So huwa kuna insurance pale. Wakati pengine katika findings, let me use the word pengine, ile awamu ya iliyotangulia maybe hakukuwa na insurance for that. Hii awamu hii, je, mumeangalia mkaweka kwamba kutakuwa na insurance just in case this thing doesn't come up?
Ndiyo, tumeangalia, we are engaging financial partners ambapo pia wao watainvest katika hii revolving fund. We pull up funds na pia tutatumia system zao on matters about loan appraisal na follow up, because we are katika hiyo fund tuna 3% administration fee. Tukiangalia mtu akichukua hiyo itatumiwa kuangalia kuwa loan iko insured, they'll follow up au ndo watadisburse hizo funds. Sisi kazi yetu kama board itakuwa ni kuidentify, tuangalie watu wamemeet ile requirements, tumeenda kule mashinani na kuweza kurecommend hao watu kupatiwa pesa.
Okay. Okay.
Hamza, umeweza kugusia mwanzo ukiwa unajibu kwamba tutaangalia kuwa kuna watu wengine tunaweza kuwapatia, watu wengine hatuwezi kuwapatia. Utaweza kugusia ni watu gani hao wanaweza kupatiwa na ambao hawezi kupatiwa. Lakini what is the biggest misunderstanding that young people currently have about this fund?
Yeah, the biggest misunderstanding ama ambapo akili ya vijana sahii wanasema lazima tuwe na registered business upate hii pesa. Na kiukweli hii biashara mtaani si lazima una registered business. As long we ni hustler, unafanya biashara yako, mboka yako pale, kama unauza vimalawari, unauza omena, utapata tu.
Okay.
Yeah, another misunderstanding na vijana ni kuwa lazima ujuane na mtu ndio uweze kupata application form.
Okay.
Lakini kwa kweli hii pesa si lazima hakuna form ya application ya physically, you just apply at the comfort of your phone, ambayo it is easy.
Okay.
Another misunderstanding na vijana wanaona it takes long to apply this loan. It's just 2 minutes. Umeapply, ushamaliza.
Okay.
Because we are in the digital world, we have made something easy for us, na pia inakuwa rahisi sana kumaliza na unapata confirmation kuwa ushamaliza kuapply.
Okay.
Hamza, hapo hapo kabla sijampisha Makanaki akaingia, Wajua unakuja na assumption kwamba we are in a digital world and nini, but ukweli halisi kulingana na research na statistics na mahali mi nakaa napenda kusema numbers do not lie. Almost 60, 40 to 60% of young people in Mombasa do not have access to smartphone ya kwanza. Of the 40 to 60%, 80% of them do not have access to internet. Wacha nikupatie example moja. Kuna kijana yuko Kwale Mwakirunge, anataka kupata hiyo fund na umeweza kusema kwamba ni online mpaka ingie tu online apate, lakini huyu kijana digital skills yenyewe hana. Tuondoe digital skills, simu yenyewe ya kuaccess hiyo portal hana. Si kama huyu Ali mwenye yuko hapa Old Town ama Bondeni, huyu yuko kule Mwakirunge, kuna mwingine yuko kule Jomvu penye wewe unatoka. Simu yenyewe hana. Huyu kijana anasaidika vipi?
Sasa ndugu yangu Chicha, mimi nitakuuliza swali. Mwisho wako lini ulifika Mwakirunge? Mwisho wako lini ulifika Jomvu? Mwisho wako lini ulifika Changamwe, ukafika Likoni? I think kuangalia CDF has done much on these areas. Nowadays there's digital hubs being done by CDF whereby vijana wanafundishwa about digital literacy, na tunaona kila mwezi watu wanapata certificate. Hata hapa Mvita tunaona, Kisauni tunaona.
Ndio.
So hiyo statistics yako, let's be practical. Ukiangalia a lot of youths sahii they have access to internet because katika hizo digital hub kuna free internet, kuna free computers for them to learn and also access job opportunities through Ajira program. Na ya pili, we also learn there's a challenge. Sometimes mtu ana bundles ama ana simu ya kabambe. During the time of application period ambapo inaanza tarehe 17 mwezi wa 8 mpaka tarehe 18 mwezi wa 9, tume station help desk kila sub county kwa yule ambao ana shida ya kujaza ana nini, tunamsaidia. Alafu na pia mimi kama youth leader I have structures. I have youth ambassador in every ward, in every village, ambapo nime na share contact zao kwa yote ambao na shida kwa apply, tunasaidia because it's a youth for youth. So tuhakikisha kuwa ile information imefika chini. And I've partnered with many organizations. I've partnered with the student wing ya Mombasa University College Student Association, Mombasa Youth Council, Mombasa Youth Assembly and many other organizations that are doing the great work for the youths, kuhakikisha kuwa vijana wamesaidika.
Wamesaidika.
So unaona vijana kama Hustler na Nyota wameapply, sembuse Revolving Fund watashindwa. So tumejipanga na tunao plan.
All right.
Hamza, nikupongeze mwanzo brother, unaonekana una nyota wewe. Kwa sababu how did you find yourself katika bodi hii? Was it elective ama uliweza kuteuliwa ama usuhuba wako na mjumbe wa Jomvu ulichangia wewe kuweza kupata nafasi kama? Kwa sababu vijana ni wengi bwana Hamza, but kuwa board member kulikuja siku chache tu baada ya kuteuliwa kama chairman wa ODM, chairman wa vijana Mombasa County wa chama cha ODM. How did you find yourself katika bodi hii?
Kusema yote mwanzo, mi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote, kwa sababu yeye ndo mwenye kutoa riziki na sababu yake na wakati wake. Ya pili, nashukuru kiongozi wangu ndugu yangu mkubwa Mheshimiwa Badi kwa kuweza kunimentor katika leadership huu muda wote. Kitu mi nalosema tu ni consistency and showing up, kwa sababu mimi nimekuwa nikifollow program za governor, nikimwambia kile mkutano naye, naambia vijana tunataka power, na kulingana na act ya Mombasa County Revolving Fund Act ni kuwa the youth representative should come from the youth, from the youth wing. Na ukiangalia kuwa Mombasa ni mahali pa vijana wengi wako subscribe na chama chetu cha ODM. Akaona kila mahali nikienda naye, akienda katika forum Malindi, akienda wapi, ambia bwana governor, my deputy party leader, na kukumbusha vijana wa Mombasa wanataka power. Sasa siku moja mimi ninaketi napigiwa simu, naambia Hamza, nipatie CV yako. Nikasema wow, this is an opportunity. Siku I didn't know it was what. I shared my CV. Akaangalia because much as you have the capability na ile sauti ya vijana, you need to have papers. And for me, nashukuru 10 years of service as a public servant in Jomvu constituency office. I also have a degree in public administration and governance and a diploma in business management and the skills that I have kuengage na vijana. So Nikaona pia qualifications zangu zilichangia na ile how I show up na consistency on advocating for issues. Nikasema pia Mwenyezi Mungu can connect you with the destiny helper.
Okay.
So I received my appointment from the Waziri wa Trade, Waziri Osman, who have been appointed to present the youth. Nikasema this is an opportunity.
Okay.
It's my opportunity to show that sisi vijana tunaweza. Leo nikubali, leo ni member. I don't know, tomorrow I can be the chair or tomorrow I can be a bigger position like this.
Okay. Okay.
So nashukuru yote kwa gavana wetu na mbunge wangu kwa kusimama na mimi na vijana wa Mombasa kwa kuweza kutoa imani, kwa sababu hiyo siku ya kuapishwa vijana walijitokeza kwa wingi.
Okay.
Na kama kweli ni mtu wa kupendwa una nyota, utaona na ishara hiyo siku.
Unasema una nyota.
Yeah, lakini si ya Ezekiel, ya Mwenyezi Mungu.
Haya.
Anasema kwamba hata kama ni uchuzi ama usuhuba, lakini pia papers jamaa.
Tuendelee. Anazo.
Anazo.
Hapo ndio kwenye line.
He has a degree and a diploma. Haya, tuende kazi. Can you give us the products that Mombasa County Revolving Fund has right now?
Okay, Mombasa County Revolving Fund or Stawisha. First, our product is Biashara Mtaani.
Biashara mtaani.
Biashara Mtaani tuna target wale wenye biashara ndogo ndogo, small micro enterprises kule mashinani, ambapo nikimaanisha hivyo namaanisha mama mboga, mwenye kuuza viazi, mama uji pawa, mama omena, vijana wenye kuuza biashara ndogo ndogo hizo za Big G na nini, lakini hao biashara ndogo ndogo ambazo maybe they're hustling, hawana uwezo wa kuwa na kuregister business name to do business kule kule mashinani, 'cause tumeangalia according to research, circulation ya pesa at the slums areas, at the informal settlement ni hizi biashara ndogo ndogo, shilingi 10, shilingi 20.
SMEs. Yeah.
So governor akaketi akafikiria, kwa nini hawa tusiempower hawa watu? Why don't we set? Kwa sababu sahii ukienda katika Shylock kule mashinani, ukikopa shilingi 1,000 lazima urudishe na 300 juu. Why don't we create a product? Now the prevailing interest rate katika financial institutions 18%. Why don't we create a product ambapo our people can access that money, that fund, that loan at interest free rate? Ndio maana tukakuja na Biashara Mtaani. Tukaangalia, tukasema what are the challenges ambapo hao wenye biashara wanapitia? Ya kwanza, it is record keeping. Tukiwambia ule mama mboga, tukumwambia ule mama samaki atupatie books of account kabla kwenda kwa bank apatiwe pesa, hatakuwa na uwezo wa kufanya hiyo jambo. Ndio tukasema one of the requirements, instead of book of accounts, why didn't they not share for us the M-Pesa statement?
Okay.
Kwa sababu pale unanunua, unamlipa na M-Pesa, pochi la biashara, that is an evident of kuonesha kuwa anafanya transaction.
Transactions.
So tukasema requirement ya kwanza, lazima mtu awe na ID, apili awe resident wa Mombasa, regardless of your tribe, regardless of a political affiliation, regardless of anything, as long as resident wa Mombasa, biashara yako unafanya Mombasa, unapiga mokura Mombasa, wewe utapata. Ya pili tukasema asiwe katika CRB. That is one of the risk assessment. Kwa sababu mtu kama amechukua loan katika CRB na amekuwa listed katika CRB kwa sababu loan Hustler Fund nini, inaonyesha pia hii fund yetu pia atashindwa kulipa. Ingine tukasema hiyo bank statement kuonyesha kuwa proof na aoneshe proof ya kuwa biashara yake anafanya wapi. So hizo ndo requirement rahisi ambazo tumeziweka katika Biashara Mtaani. Unaenda katika ile website yetu revolvingfunds.mombasa.go.ke, una apply, una attach, unapiga picha biashara yako iko wapi, una attach GPRS code. Ukishamaliza kujaza kila kitu na unataka pesa ngapi, unatumiwa message notification kuwa application yako imekuwa received.
Okay.
After hiyo ni product ya kwanza. Ya pili, tuna product ya Airlift program.
Airlift program.
Hii Airlift program governor alileta kuaddress the pressing issue of unemployment. We know that unemployment is a global issue. Kila mahali kazi hakuna. So we need to find ways. And we know sisi vijana wote tunaandikwa county, si vijana wote zafanya biashara, si vijana wote wafanya KPA or be accommodated to the government.
Okay.
So lazima tuangalie njia hawa vijana tutafanya vipi.
Naam.
Ndio tukakuja na Airlift program. Kijana ameenda pale kwa recruitment agency, amepata offer letter ya kazi, lakini kuangalia hana uwezo wa kujisimamia commission or vitu vingine.
Yeah.
Yeye mzazi wake anamguarantee, yeye wanalipa 30%, Mzazi wake kama co-guarantor, sisi tunawapatia 70%, ambao 75% is between 50 to 150,000.
70%. Okay. Thousand.
So tushaangalia all the due diligence kuwa mwanzo kijana haiko kwa CRB, mzazi wake hayuko kwa CRB, ana passport, ampata offer letter, medical report yake, kijana tunamlipia, tunampeleka nje akafanya kazi.
Ndio.
Okay.
Then katika sheria yetu ya revolving fund, hiyo product ya airlift tuna 3 months grace period, alafu analipa loan for 24 months. So imagine nimekupatia 100,000 for 24 months, you are paying for 4,500 per month, na kule unapata salary from 70,000 to 100,000.
Okay.
Na hiyo pesa akiipata, akimtumia mamake huku nyumbani, anaendelea kutengeneza uchumi wa nini, wa Mombasa, kwa sababu hiyo pesa atatumia kulipia school fees, kujenga nyumba kutoka kule, kufanya vipi.
Okay.
So ile pesa ina revolve tu around Mombasa.
Next product.
The next product that we have ni za ma SIG. SIG inamaanisha youth groups, women groups and PWD groups. Hizi ni tunaangalia vikundi, tunawapatia loan between 50 to 150,000. Hivyo vikundi tunaangalia kuwa there should be a registered groups na they have been existed for more than 6 months, wa evidence of bank by providing a 6 month bank statement, list of members, na they submit their proposal.
Okay.
So disbursement will determine what proposal ambapo umeapplyia hizo groups.
Okay.
Na another product that we have ni issue ya SACCOs. Katika one of the issue ambapo governor alisema kuwa ataempower bodabodas, ataempower tuk-tuks, ataempower na blue economy. We are giving them a loan from 500,000 to 1.5 million.
Okay.
Tuwapatie SACCO zao, wafanye miradi ya SACCO zao, waweze kujiendelezea.
Okay.
Na requirements the same, kuwa na existing SACCO regulated by the SACCO Regulatory Authority, alafu na pia kuwa na books of account kuwa this is a stable SACCO za kulipa, na we are giving them one year wachukue hiyo pesa, kwa sababu kwa hizo SACCO wataweza kupishana wenyewe kama members.
Okay. Okay. Okay.
So hizo ndo products ambazo sisi tunazo. Na mwisho ambapo governor wanted to incorporate sasa, kuna hao wanafunzi ambapo wamefundishwa na governor mambo ya Tujiajiri program between the governor, Mombasa County Government wameshikana na KCB. After wale vijana wamepatiwa ujuzi, skills, tunaangalia jinsi ambavyo they can apply wapate capital ya kujianza biashara na zile skills wamepata. Kama umefundishwa skill, for example ya barber, hauna pesa, kuna machine, revolving fund comes, tunakupatia, unapatia pesa, unanunua machine na tools zako, unaanza kinyozi.
Okay.
Hizo ndo product ambazo tumekuwa nazo kwa sahii za kuweza kuwasaidia vijana, wamama na ndugu zetu wenye changamoto za kimwili huku ndani ya Mombasa County.
Good. So we find Stawisha, okay? We find youth groups, we find SACCOs, and we find the BMUs, Blue Economy, these products, and airlift, okay?
Airlift. Biashara mtaani.
Yes.
Biashara mtaani. So nataka nirudi hapa kwa kijana, biashara mtaani. Umesema wale wa chini kabisa. Na katika hizi zote, I love one thing, the one of the criteria umeangalia ni CRB. Tuambie na ukweli, Hamza. Ukweli kabisa. Most of these youth or many Kenyans today wako katika CRB. Vijana wamechukua Nyota Fund, hawajarudisha. Vijana wamechukua Hustler Fund, hawajarudisha. Wamedungwa ndani ya CRB.
CRB.
Vijana wamechukua maybe let me say, yeah, unaelewa?
Gavana sema tu mimi mwenyewe binafsi niko kwenye CRB.
Wamechukua Fuliza, unaelewa? Wako ndani. Sasa mpango wa kusaidia vijana already, if this already is there as a criteria, which is good, sipingi, which is good, but most of these youth wako hapa. How are you going to go round about this? Is there something you've thought outside the box?
Kusema kweli, if you want this fund to be sustainable na iweze kuwaka, utaka kutibu ugonjwa hutibu mtoki. You cannot work on symptoms, you work on the cure of the illness. Issue about CRB ni behavioral ya vijana wenyewe kutaka kwa CRB, kwa sababu wewe huwezi chukua pesa ambapo, cause this loan, the essence of this loan is to expand your business, to grow, sio kuchukua pesa na kwenda kukula. Na tukisema, tukiangalia, kusema most of the vijana, I know few youths and many youths in Mombasa who are thriving in business na they have had success stories kuchukua youth fund, kuchukua other funds kuza kujiendeleza. Tukisema, tukiangalia wale ambao wako serious, sababu tutataka kutoa vigezo kwa msingi ya kuwa wao wapate wale, then tutakuwa kwa tujengi Mombasa. Tutakuangalia wale vijana, hata mi I believe Even a revolution, even a change in this country, not all of us that change tulikubali kuanza. Ilianza na few people who had a dream and had a vision. Because me, I believe the many youths in Mwakirunge, the many youths in Timbwani, in Jomvu, hata Kombo ya Chapa, who need an opportunity like this, ambapo wataaccess hizi funds na kuendelea. The essence of this fund, we want to build success stories out of it. Tunakusimama pale leo, tukienda pale kuongea, mtu akwambia, "Mimi nilianza biashara yangu ya viazi na viazi, lakini leo ile pesa imenisaidia, nimeongeza bajia, nimeongeza uji, nimeongeza nyama choma." Those are the success stories what we want to listen from this fund. And this is a pilot project ambayo tumeanza nao Biashara Mitaani. And the governor has a vision to pull up more resources. We build the fund from 150 million to 1 billion in the 5 years to come. And that we can achieve by getting people who have a vision and straightforward kuweza kuendeleza biashara, kwa sababu, my brother, leo ukienda katika bank, for example, the prevailing interest is 18%. Ukienda katika sacco, maybe ziko hapo 10%. Where on earth utaenda kupata pesa interest free? Hata pia ndugu yako hiyo pesa haiwezi kupa. Hata leo ukizunguka Mombasa nzima na jasho, huwezi kuota hiyo pesa. So this is a privilege ambayo tumepata.
Ndio.
And we should not take it for granted. We need to utilize it well, kuweza kuangalia vijana. We need to mentor these young people, kuambia the reality, huku ground ni ngumu. All of us, if we are going to address the issue of employment, we need to address it on two issues: either through skills development, mpate kazi, or either through entrepreneurship. Yeah.
Hapo hapo mimi hapa, gavana, niko nikiweka kichwa chini hivi, kuna posta naangalia ya Stawisha Fund. Hamza ameweza kutaja pesa fulani, lakini nikiangalia hii ambaye iko katika official page ya county, iko na loan limit per category. Kwa mfano BMU ameweza kuwekewa 2 million, yaani zaidi ya 2 million huwezi omba. Market traders 25,000, airlift program 100,000, haipiti zaidi hapo, lakini imeweza kumsikia kwamba kijana anaweza kupata mpaka 150. CBOs na self help group wamewekewa 150, SACCO nazo wamewekewa 1 million. Biashara mtaani zile wa uji power, kama ni hizo Hamza sijakosea, uji power, yule mama wa kupika viazi, wale wa nyama choma, barbecue na ngapi, wamewekewa 5,000. Lakini swali niko nalo hapa Hamza, kuna siku hizi na wewe mwenyewe umeweza kukubali na kusadikisha hili, ni kwamba tuko in a digital era na siku hizi biashara nyingi ni za online. Je, hawa kina dada, kina kaka wenye wanafanya biashara zao online, hii Stawisha Fund inawahusu?
Sawa, swali nzuri. First of all, I want to disown that ni circulating. Kuangalia na kitambo, hiyo ni wakati ule kuna pressure, watu wameunda maposta zao, wengine wametoa mafomu zao. Lakini mimi nikisimama hapa with the power that I have as a board member, what I speak na what limit natoa ni vitu ambavyo tulipitisha katika board resolution.
Mnatoa pesa ngapi?
Tumesema kuwa biashara mtaani is from 8,000 to 15,000. Tukasema airlift is from 50,000 to 150,000. Tukasema pesa za magroups, ambapo ni youth groups, women groups, PWD and CBOs, is from 50,000 to 150,000. Tukasema pesa za masaccos, that is boda boda sacco, tuk-tuk saccos, tukasema BMU is from 500,000 to 1.5 million. Hiyo ndio resolution ya board tulioketi tukapitisha. Yes. Na kuhusu swali lake, twajua sasa tuko katika digital world, ni kuwa kuna watu wanafanya biashara online na tunaona kazi wanafanya pia. Hao they're not limited kuto apply, ni vijana kama sisi, na kuna proof ya kuwa they're doing business. They have TikTok accounts na they're doing business, they're flourishing well. They can apply na they shall be considered wapate kupata hizi pesa.
However, you've put them out of that bracket because there are people who are transacting. Young people are outside here. They're transacting good businesses. They're making maybe around 300,000, 400,000. But ukiangalia, unataka kumlimit kwa 8,000 to 15,000. Unataka kumlimit maybe kwa 150,000 to what? To 500,000. He is looking for maybe 3 million.
Aende achukue mawe yake kule katika timbo, apeleke katika site fulani, pengine aende achukue mzigo wake mahali fulani. Is looking at good. Kijana kama huyu unamlimit pale ama yuko kwa mpango wenyu?
So, yeah, at your point, Mr. President, you are bringing up issues about LPO and LSCO financing. Yes, we have that product, but because now we are piloting.
Okay.
We are piloting.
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 Tunaanza na biashara mtaani.
Okay.
Wajua Waswahili wanasema wengi wapi?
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 Ambao wengi ambao tumegundua wenye hamu na hii pesa, kwa sababu leo nimekuwa Kisauni sub county, nimekuwa Nyali sub county.
Ndio.
Tell me, by the numbers ambao watu wamejitokeza pale, wengi walikuwa pale ni wa biashara mtaani, wa mama wa chini, vijana.
What were the numbers?
The numbers, they were more, more and more. I can even share pictures. The whole hall was full.
Give me a figure.
Around 600 per ward.
600 per ward.
600 per ward.
Nyali constituency.
Nyali, every ward. I've been in Kongowea, I've been in Komani, I've
Komani.
Ziwa la Ng'ombe.
been Freetown, I've been Ziwa la Ng'ombe, I've been Kadzandani.
Jandani.
Na pia asubuhi nimekuwa Mjambere, nimekuwa Magogoni, nimekuwa Mtopanga, tumekuwa Junda, tumekuwa Mwakirunge, tumekuwa Shanzu na Bamburi.
Junda.
These are more than 2,000 youth.
More than 2,000 residents of Mombasa. Today, in fact of all, we have engaged more than 5,000 people ambao wamekuja pale.
Okay.
They want to know much, much more about the funds and they are eager to apply.
Okay.
Na the best thing ambapo ni tulipotajia kuwa governor amefanya hii kitu ya rahisi. The way una apply loan ya simu, unalipa per day. Also revolving fund Biashara Mitaani, you're going to pay 50 bob per day.
Okay.
Wala zile makofi tumepata pale, wakasema if this product you are going to pay per day. Kweli governor anajali ile sauti ya wananchi wa chini. Hiyo imekuonyesha kuwa people are ready. And if I can tell you now, if you look at the portal, more than 5,000 residents of Mombasa leo wameapply hii fund. And the more numbers are to come.
Okay.
Hapo hapo kabla Makanaki akuje, Hamza, tumeweza kuwa na funds nyingi. Uwezo Fund, Nyota Fund, Youth Fund. Funds zimekuwa nyingi sana. Ni kitu gani ambayo inafanya hii fund ikuwe tofauti na fund hizi zote zingine? Ukiangalia hizi fund zingine ni grant. Example, Nyota Fund was a grant. Hii yenu ni loan. Ni kitu gani inafanya iwe tofauti na hizi fund zingine, na ni kitu gani itawezesha kwamba hii fund ikuwe sustainable kuhakikisha kwamba inaweza ku uplift the economy of Mombasa?
First of all, kweli there have been a lot of funds, but kitu ambacho tunasema we are reinventing the wheel. One thing, the difference between revolving fund and Uwezo Fund. Uwezo Fund zina target ma groups alone.
Okay.
Si tuna target mpaka biashara.
Ndio.
And another thing, tumeangalia challenge. Ule mfanyabiashara ni profit yake depends on the sales per day.
Okay.
Ukimwambia alipe kwa mwezi, kuna mali siku imeenda biashara imeenda vibaya, hatolipa.
Okay.
That's why tukafikiria what is the best payment option ya ule mwananchi wa chini. Tukasema tuweke payment ya kila siku 50 bob per day. So imagine, my brother, if you're going to empower, let's say, at least 6,000 wenye biashara mtaani and every day wanalipa 50 bob, that is around 300,000 inarudi katika revolving fund per month. That is 9 million. Do you think 9 million hatutaweza kuempower wengine? We can empower them, si ndio? So hiyo pesa inapozunguka inapozunguka, kila mtu Mombasa pale anapata hiyo pesa, anafanya biashara.
Okay.
So the reason why nikasema ni phase one, this is a trial. Tuangalie how is it going to be consumed, what will be reaction watu kulipa. Then polepole tuna grow low limit mpaka 15,000.
Okay.
Tutaketi kama board tuangalie hii 15,000 wanalipa vizuri, wacha sasa tuangalie refinancing, mtu za kuongezea mpaka 30,000, but payment is per day.
Okay. So it's a trial. If ikifail, inafungwa.
It's not about failing. We believe.
I'm using the word if. I've just used the word if.
But if you know, if you have a vision, you don't use the word if.
Makanaki. Yes.
What you are using, that this thing is going to be the game changer for young entrepreneurs, the small micro enterprises, the groups, the blue economy value chain, kutoka kwa mvuvi mpaka mama karanga kule chini.
Okay. Aye.
Na Hamza, nadhani the idea looks great. Iwapo hiki ambacho unakiongea hapa ni jambo la kuaminika, then a big chunk of youth watakuwa na kitu cha kufanya kule mtaani. However, labda pengine kufikia sasa tuko maybe na statistics kuweza kusema kwamba ni vijana wangapi ama vikundi vingapi ambavyo so far vimeweza kufaidika direct, Hata kama si katika maeneo specific, lakini maybe do we have specifics ya kwamba vijana fulani so far wameweza kufaidika na hii, na labda pengine hii hazina imewekewa kiwango hiki as we speak today?
Ndo tumesema hazina yetu tangu tu appoint is now it is 2 months time. Tuliappointiwa July na sasa tuko August, na we are working along the clock kuhakikisha by September, Mungu akijalia, mwisho mwisho tumeweza kutoa first disbursement kwa wenye biashara ndogo ndogo. It's our first board kufanya, na I'm going to make sure nitawalika pia nyinyi Swahilipot muweze kuona zile nyuso za watu wakipokea hizo pesa, and also we are going to document the journey, mtu akipokea pesa na the success story, kwa sababu sisi safari yetu haishi pale mtu kupokea pesa. Tutakuwa na yeye, we look with him through the journey, mambo ya financial literacy. We have partnered with financial institutions, what we are going to do with them, monetary evaluation, biashara yake enda kivipi. So it's not about giving money, it's about the expected outcome after being given the money.
Okay.
That's our goal.
Now, I want to look at this angle of this youth who is here that yenye Chicha amekuuliza hana access to internet. You've raised a very valid point. CDF imekuja, imefanya mambo kadha wa kadha. But we cannot run away from the fact that there's a young man out there that doesn't have that access. Now, the question is, have you done proper announcement concerning this program? One, as much as you have your foot soldiers in the society, but we do not see you guys on the broadcast space. We do not see you on the media space about the Stawisha Fund. Sisi wenyewe hapa Swahilipot, Hamza, hujatuletea biashara kwamba tutangazie hii, wananchi kule mashinani waweze kusikia. Hujatuletea. We just see on social platforms na jinsi ambavyo mnazungumza, lakini ule kijana ambaye hana access anasikiza tu redio 91.7, hatuwaoni katika broadcast. Mmeleta hiyo biashara. What's the plan?
Kuhusu biashara ya broadcast, mipango iko, itakuja ya kuweza kupata na nyinyi ili tuweze kuhamasisha, kama vile pia leo umenipatia platform na si tunaelimishana. And also that we are working in hand with the, we know the essence of devolution, the service iko kule chini up to the village unit. Na pia at the other hand we are working also with the Ngao to disseminate information at the ground. We are also working with the youth networks and the women networks, and also ndo nakwambia we are having youth ambassadors kule mashinani, ambapo kila village whereby we tunapata hizo gumzo. So tumesema biashara ni mtaani na lazima tu tupeke mtaani. Hiyo habari imefika. That's why ukiona hata katika sensitization, mobilization ya leo, watu wengi wamejitokeza. Kama if one single world can have around 1000 people or 600 to 1000 people, imaanisha kuwa watu ile information wameipata kuhusu sensitization. Ingekuwa hawajaipata kuhusu sensitization, hawangeweza kufika. So those are the index that we see kuwa ile information yetu imefika mashinani, because everyone asks, "How am I going to apply? How am I going to do this?" Ushanaelewa?
Okay.
Na tukasema kuwa wale ambapo hawana simu za kisasa, tumeweka help desk ya kusaidiwa, bana, kuapply ni hivi, kufanya hivi, biashara yako ni gani.
Pale.
So ni vitu ambavyo tumeviangalia katika upeo mrefu sana ili kufanikisha kuwa hii information ifika chini, hakuna mtu amewachwa nyuma, wameweza kuapply na wakungoja matunda ya revolving fund.
Iwapo system itafail, the system itself, so unasema kila mtu anafanya online because system uhang, system ukuwa na mambo yake. What is another option?
Another option kwa system kufail, first of all we have invested. Twashukuru the Department of ICT, Education, ICT and Digital Transformation of Mombasa County. We have a good technical team ambao wamefanya vizuri kumake sure kwa system yetu haita hang. Alafu na pia ukiapply, kuna at the end of the day you can download your application. You have your copy, the manual hard copy, kuwa hii ni application yangu nimeapply, kama evidence nimeapply.
Gu.
So tumeangalia all the good and the bad side ku make sure kuwa tumejipanga. We have done before the testing of the system before to come back na hii sensitization. So it took us time. Si kwamba kitu tumerepuka ati leo tutakwenda sensitization, leo tutaka watu apply. No, tuliangalia all the good and bad kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa.
Hamza.
Okay, give me the website as Chicha is going through. www.
Dot revolving fund
Revolving fund dot Mombasa
revolving fund, sorry, dot Mombasa, revolving fund dot Mombasa
dot go dot ke.
Dot Mombasa dot go dot ke. Okay, as I check as deputy governor also, as we almost winding up. All right.
Hamza, umeweza kugusia kwamba watu wata apply kisha kutafanywa ile selection na nini, but kuna kitita cha pesa chenye kimeweza kuwekwa for this yenye inaanza, na umeweza kusema ni milioni 1 na 150 million.
150 million.
Nataka nitoe mfano na mfano halisi. Leo hivi tu umesema kwamba kwa ile awareness forum yenye umeweza kufanya Nyali sub county na Kisauni sub county, each ward approximately walikuwa zaidi ya watu 600, ama tuseme walikuwa 600, capping that because Kisauni na Nyali in totality ni 12 wards, kwa sababu Kisauni iko na 7, Nyali iko na 5, 12. 12 mara 600 hiyo ni 72,000, I mean 7200 young people wamekuja, na bado mutaenda Likoni, Mvita kesho, najua kuna Jomvu na Changamwe. Kuwe na a huge turnout and then a huge turnout of application, vijana wengi wa apply. Then now tumefika katika selection criteria, katika wale wenye wa ameapply, most of them, let's say 90% of those who have applied have qualified, wametick all the box and everything, lakini kile kitita cha pesa ambacho kiko kinatoshea kupatia 60% of the 80% that have applied and qualified for the revolving fund. Ni criteria gani itatumika? Ama hapa ndo pale inakuwa ni nani namjua nani, ama kwa sababu mimi Hamza ni rafiki yangu, ama mimi anayekaa kwa board najuana naye. What matrix are you going to use? Because realistically now we are talking on realistic kwamba 80% have applied, they are qualified, they are waiting for disbursement. Lakini hali halisi kwa ground ni kwamba we can only disburse fund for 60%. Itakuwaje?
Swali nzuri sana, ndugu yangu. First of all, hii revolving fund na for the respect of devolution, every ward itapata equal share of the fund.
Ukisema equal share, so in percentage wise?
For example, tumeallocate, we have 30 wards. For example, tumeallocate, tumesema ward ziko 30, ikiwa kama kila ward itapata 2 million, each ward itapata 2 million. That is 60 million, for example. Ushanelewa? To make sure kuwa kuna equal distribution of opportunity. That is the essence of devolution. Na katika ward kuna village units. There are village units.
Unit.
We shall make sure every village, mfanyabiashara of every village is being represented. Hizo ndo aspect ambayo tunaangalia hata katika application. So ile namba ambapo ward ya Mjambere itapata ndo the same number ambapo ward ya Mtongwe itapata in terms of capitation, because hiyo ndo the essence of devolution, of equal distribution of opportunity and resources.
So if Mjambere itapata mfano 10 million, hizi ward zingine zitapata 10 million.
Yes.
Ikipata 1000, hizi ward zingine zitapata 1000.
Yes. So kuna kitu capitation.
Okay.
Capitation will be the same on those 30 wards. Alafu ya pili, kuhusu mambo na application, tukwambia kuwa wenye kuapply ni wengi, lakini tutago into phases. The reason why tukachagua Biashara Mtaani ni ile pesa ina circulate per day. Tumeelewana mpaka hapo?
Ndio.
Ni kuwa ile pesa nikachukua, for example, let's say Mombasa nzima, kila ward for example, kila ward tumeempower watu 200, for example, si ndio?
Ndio.
That is around 6000 people. Na kila 6000 people every day wanalipa shilingi 50. That is 300,000. So hiyo 300,000 every day, kwa mwezi ni 9 million.
Every day.
Kwa miezi 3, kwa kota
You have 18 million.
220, miezi mitatu ni 27, 9
18 million, si ndio? Eh?
27.
times 3 27.
Times 27 million. Kila kota tunatoa pesa zingine.
27 million.
So tutakuwa na phase 1, hii mmechukua, mmeregesha, mkaendelea kulipa ile muda, tunapatia wengine. So na ile pesa ina
Revolve.
Ina revolve.
revolve. Ushasikia? So tutakuwa phase 1, tutakupatia wewe what we have and invested in a good feedback mechanism. Ukiapply tunakwambia thank you, you have accepted the application.
Ukienda step ingine kweli umefaulu ama hujafaulu kwa sababu enda umekuwa listed na CRB ama tumeassess biashara yako tukaona umetudanganya ni ya uongo. Kwa lazima tufanye field visit kuangalia tuassess biashara za kweli. Ukifaulu tunakutumia message umefaulu, tunakupeka training ya financial literacy. After hapo tukupatie pesa. Na kama kweli umefaulu lakini tumeprioritize tuanze na hawa, tutakwambia tungojee, wait for next phase, utakuwa considered.
Phase.
That is hakuna kitu kizuri kama feedback, ule mwananchi ya chini kujua kweli mimi mapokeo yangu nimepokelewa na nangojea with a waiting stage.
Ndio.
Okay.
Hiyo ni kitu ambacho tumeinvest. Lakini what I can assure you, every ward itapata equal share.
Equal share.
Na katika wards kuna village unit, every village shall be part of it.
Oh.
Hii process yote itachukua muda gani? Umeapply, upate majibu nini? How long does it take, this process?
For it will just take 2 weeks because we have a complete secretariat ya kufanya, we have a bigger team ya kufanya hii kazi, kuhakikisha kuwa tumefanya kile tumemaliza, report tumefanya, alafu si board tuketi.
Ndio.
So our target is by end of September tumeweza kutoa pesa biashara mtaani.
Okay.
Sa hapo hapo ukiwa makanaki anakuja na tunaona time ina nini? Kwa mfano, nataka nirejea hapo hapo kwa mifano halisi. Ward ya Junda Ward. Pale tumesema tumewekeza 2 million katika kila ward. Lakini katika ile ward ya Junda, katika zile biashara watu wote wenye wameapply, wenye wamequalify, pesa wanaweza kutumia ni 500,000. Lakini ukija huku pale Kongowea kuna biashara nyingi sana yenye hiyo 2 million haiwatoshi. Na mfano pia ukija Majengo kuna vijana wengi wenye wako biashara yenye hiyo 2 million haiwatoshi. Ile 1.5 million licha ya kuwa ikae pale Junda kwa sababu haitumiki, inaweza letwa huku Majengo na Kongowea ikaweza kusaidia hawa vijana kwa sababu ya licha ya kuambia wangojee for the next phase, wakati kuna pesa iko ward fulani imekaa tu, kwa sababu ni hakuna biashara nyingi ama pia watu si wingi. Na tukienda pia kwa devolution, ukiangalia kila wards namba ni tofauti. Unapata kuna mahali concentrated kuna watu wako wingi sana, meaning the number of young people itakuwa nyingi sana. Hivyo hivyo katika devolution, ndio maana pale katika ile pesa ikiwa inateremshwa katika county, ndio unaona county zingine zinakuwa allocated pesa tofauti tofauti kwa sababu ya nini? The concentration and the marginalization and everything. So kwa mfano kule Junda na huku Majengo na Kongowea, what are you going to do? Licha ya kwamba mushafanya ile equal distribution, lakini munaona kwamba in the rollout kuna wards fulani ile pesa yenye tumewekea bado hatimizi kutumia.
So let's be realistic. Wewe waona kuna ward hapo Mombasa za kutumia hiyo pesa na vile tumejitokeza. Nakumbuka hii pesa namba kurejea si ya vijana peke yake. Kuna wamama na kuna walemavu. Na mi naamini hakuna ward kama ushaizunguka Mombasa, to be realistic and practically, hakuna mali hii pesa yaweza kukua kwa watu wa kutumia. Junda ni ward kubwa sana in fact of all. Na Junda ukiangalia kucompare na Majengo, Junda ni kubwa in population wise than Majengo. Kweli ama uongo? That is practically the same as Timbwani and Mikindani. Even the least ward Changamwe haitakosa watu pale sokoni wa kuuza kuku, wa kufanya vipi kutaka hiyo pesa. So maybe let's be practically na vitu in reality.
Okay.
Hakuna mahali hata tukupeka milioni 10 hiyo pesa bado haitatosha, watu ni wengi. That is practically about it.
All right. Okay.
Na Hamza, labda pengine swali langu la mwisho kwa sababu ya muda, naona gavana anaangalia kronomita yake. What are some of the challenges mkienda kule chini, wale vijana wanasema ya kwamba labda pengine tunapitia challenges hii katika ku access hii ama hii, because najua kila mahali mkienda, because this, kama ulivyosema, hii ni kama pilot nani, of course kuna malalamishi ya hapa na pale, but what are some of the challenges wale vijana kule chini mnapoenda kukutana nao wanasema in accessing this fund?
Challenge kubwa, akili ya vijana wengi wakuwa wanataka grant za bure. That was the challenge. Watu waona pesa ya kula, labda tuseme pia launch na hii imekuja wakati ambao tuelekea wakati wa siasa. Hiyo ndio challenge kubwa. Waona hii pesa bana, hii weekend bana, hii pesa tupate tule ya lele mtoto.
Ni alele mtoto.
Hiyo ndio challenge kubwa ya kwanza. Challenge nyingine kitu kusema kuwa vijana wetu hawataki kujituma.
Ukiangalia mikutano mengi leo, waliokuja wengi ni akina mama. Wamama wanajua thamani ya kuchukua pesa. Vijana wetu sijui, lakini hawataki kurisk. Unajua katika biashara you must risk. Wao wanataka kupata two grants, they don't want to risk. Na for every entrepreneurial story there's a risk taker.
Yeah.
So hiyo I don't know how are we going to change their mindset. Alafu challenge ingine ambapo nimeona kwa vijana ni lack of capacity building. Lack of capacity building.
Maanake mimi hapa Hamza, nilipokuwa nachungulia simu nimeona kuko na kijana, sijui kama amejaribu kutupigia, labda pengine kulikuwa na challenge, na alikuwa anasema wao ni kundi la vijana kama 7 katika maeneo ya Mwandoni, na walikuwa wanataka hii fedha wakati huu ambako Premier League inaanza na ligi zingine, waweze kupata hii pesa wafungulie banda la video kama hazina yao. Unasikia? So ndio akawa anauliza kwamba how can they access bana such fund? 7 guys ambao wanataka mradi wao wapate hiyo fedha ya kwamba of course kama ni kununua hiyo runinga sijui ya nchi ngapi, labda pengine banda kama mradi wao wa kuweza kuanzia maybe kijuujuu, because he's following up, unaweza wajibu vipi?
So Makanaki, first of all, katika Department of Social Development, there's no group of 7 people. A group cannot be registered for 7 people. It is 10 people and above.
Okay.
So mwanzo, they need to put up their number to be a serious and register as a group. They need to open a bank account. First of all, wasifungue group kwa lengo kwa sababu wameona funds. They need to open a group first of with their own common objective of socio-economic empowerment. Waweze kusave group iketi, wana malengo. So ile fund inakuja kama by the way, bado washajiweka vitu vyao viko sawa.
Wala.
Lakini sasa vijana wengi saa hii wana ile umesikia fund, sasa ndo utasikia ile ofisi ya kuregister groups, ndo watu wanaregister ma groups. But wanasahau kuwa groups, circles, CBOs, they are formed with objectives. They are formed objectives, ndio maana huwa zina ukiangalia group nyingi za vijana zidumu kwa sababu akili yao tuchukue pesa, tugawanye, tufanye vipi, lakini groups lazima ziwe na misingi na values za kugrow.
Okay.
So vijana kama hao waweza kupata namba yangu, ni wa mentor, ni wapeke mahali ambao will build their capacity ya kuendelea, then tutaangalia where we can recommend them. Hata mimi mwenyewe kama youth leaders za kwa Mola, hata mimi ni wa support mweze kuanza mahali, because I believe haiwi bila sisi.
All right.
That is my slogan na slogan ya Youth League. Kwa lazima sisi vijana tushikane, tuangalie jinsi tutavyokusaidiana.
Perfect. Time is up. But a simple one. Asante kwa kutuelimisha kuhusu vijana. Nataka nikulete Jomvu. Soko la Jomvu aliko active. Kwa kifupi, what has happened? Ilikuwa handed over to the county, but now soko bado halijafunguliwa. What's not happening? Kwa kifupi sana.
Kuhusu kwa soko la Jomvu, mwanzo tuwashukuru Kenha kwa ku hand over the soko kwa officially to the county government, lakini mwanzo tungefaa tujue who are the beneficiaries wa hilo soko. Beneficiary ile soko ni wale ambao waliaffectiwa wakati wa ujenzi wa barabara ya kwa Jomvu Lot 1 from hapa town Mvita ya Changamwe mpaka Jomvu, na there are a lot of people who are affected.
Naam. Okay.
So wale ambao wako katika compensation action plan ni wale ambao walipa compensation below 100,000. I think the list ni kubwa na kuna kamati ambayo ikuongezwa na DCC ya kuidentify wale watu ambapo wataikuwa katika ile soko. So tuachie kamati waweze kuketi katika hekima yao katika wale watu ambapo walikuwa pale identify your traders, nadhani soko litaweza kufunguliwa. Hiyo ndio kwa shida kubwa.
Okay.
Yes.
Haya, tumeelewa zaidi. Tukiwa na Waziri Osman atakuwa anatujibu maswali. Neno lako la mwisho kwa vijana.
Neno langu la mwisho, vijana, sisi tunaweza tukijiamini, tukiweka Mungu mbele, when we show up na ile consistency ambayo tutakuwa nayo, we are going to achieve much.
Okay.
Muhimu ni sisi, let's make use of the programs ambazo serikali imeanzisha kuweza kujinawiri na kuweza kujifaidisha. Isiwe tu ni sisi tunataka serikali, tualia serikali programu hii, kumbe tunataka pesa tu kwa kula bila kujiendeleza.
Okay.
Ujana ni moshi, unakuja na unapita.
Being a youth is a privilege, so let's make it a privilege for us na tusitumike kiholela holela. We need to change the conversation from goonism, from pressure groups, to be policy makers, to be decision makers and to be on the table. Na hiyo tunaweza, and I believe that it is not us without us, haiwi bila sisi.
All right. Okay, that is Hamza Kombo, ladies and gentlemen, a youth representative in the board of the Mombasa County Revolving Fund. Ladies and gentlemen, boys and girls, this is an opportunity for you to come change your life, make your life better.